Sijui wewe labda ugugu.
Sawa. MARIOO ni mkwe wako leo anazindua albamu yake, unazungumziaje?
Mimi nampongeza sana kwa sababu ni mtu ambaye anajituma, anafanya vitu vizuri, kwa hiyo yani nampongeza.
Kitu gani umemshauri kuhusu hii album?
Kuhusu?
Kitu gani ulishauri kwenye hii album?
Mimi namshauri vitu vingi sana kwa sababu ngoma zake akishaenda studio akirekodi, lazima hata kama nimesafiri atanitumia. Mama, hebu sikiliza hiyo, unaionaje, nataka kuiachia. Kwa hiyo naambia haya ngoma kali, yani hivyo.
Na kwenye hii album wimbo gani ni favorite kwako?
Karibia zote, lakini aloimba na Aslay mimi naipenda sana.
Mbona sijaona ukiingia nao au ukiingia na mtoto wako?
Jamani. Wao wanaingia wenyewe na mimi nimeingia mwenyewe.
Kwenye pati ya kumlea mjukuu wako Amara vipi? Unaona iko poa?
Kwenye?
Kwenye pati ya kumlea mjukuu wako Amara, ukiachiwa nini kuwa bibi hiyo,
Yani fresh tu. Yaani mimi na Amara tena hivi tunafanana, tunakuwa vibaya mno.
una enjoy kabisa.
Sana.
Haibani ratiba yako ya mazoezi, si ndio?
Hapana, hapana.
Na kuna tetesi kwamba umepokea posa, ni kweli?
No comment.
No comment. Ila unatamani aingie kwenye ndoa binti yako.
Ni jambo la heri kwa sababu kama watu wameshazaa, wamepata mtoto, why not wakioana?
Dini haikukatazi. Dini ya MARIOO ni Muislamu, wewe najua ni Mkristo mzuri, unaenda kanisani.
Unajua mtoto anaambiwa akishafikisha miaka 18 ana uwezo wa kudecide anataka kuwa labda anataka kuwa na mzazi gani, anataka kuwa na dini gani. Kwa hiyo Paula ana haki. Kama anataka kuwa Mkristo watafunga bomani. Kama atabadilisha mfuate MARIOO basi atakuwa Muislamu.
Enjoy sana. Juzi nilipenda ulimnunulia viatu bana Paula. Nani MARIOO?
Yeah.
Eh?
Yeah,
Ulispend kama kiasi gani?
Siwezi kusema, lakini mara nyingi sana anafanya hivyo.
Ukiachana na yeye mjukuu wako pia unafanyaga hivyo kumnunulia nunulia viatu?
Yaani yanaweza akaja hata mabegi 6, yani yote ni Amara.
Asante, enjoy bana.
Wazo langu.
Wazo lako.
Yes, mimi nitoa wazo. Kiredio akawekea mkazo kwenye kuishoot, yes. Yaani mimi nitoa wazo alafu nilikuwa naona uvivu kushoot. Yaani mimi nilikuwa nampa kama idea, nikamwambia mimi nilikuwa nampa kama story. Nikamwambia bana mimi tukusanyikaga watu hivi kama hivi, Genzo nasoma. Nilikuwa siwezi kuacha watu hivi hivi. Lazima nitafute karatasi nijiandike mimi wa kwanza, niandike hata wanangu wawili, tuwe watatu, afu nianza kuisambaza. Nitakusanya majina ya watu na vidato vyao na saini zao, afu naweza nitia kwenye begi na peleka nyumbani. Alivyomwambia akaniambia mbona hata mnaweza ukafanya, mbona kama bonge la idea. Mimi nikamwambia idea nzuri lakini mnaona kama mambo yatakuwa mengi kwenye kuishoot. Unajua kila mtu star mle vitu kibao. Tutaanza kusumbuana. Akaniambia hamna, inawezekana. Tukatoka nje tukaenda kutafuta white paper, tukazipata, tukarudi ndani ndio tukaanza kuitilia mkazo. Yaani kifupi mimi nilitoa wazo, Kiredio akatilia mkazo kwenye kulishoot wa wazo.
Kwa haraka haraka hapa tumeona kama kuna Mobeto na nani ambao amewatumia zile bukubuku. List ni kubwa.
Wengi tumemtumia Mobeto, tumemtumia Lulu Michael, tumemtumia Wema Sepetu, tumemtumia Lulu Diva, tumemtumia Lamata, kina wengi karibia wote.
Watu kama hawajazoea kukuona wewe kwenye masuala mazima ya challenge. Tutarajie sasa hivi na wewe umeingia huku sasa kwa Kiredio. Au ni vile tu basi.
Ile sio challenge, hiyo ni content. Challenge ndio kama zinafanya Kiredio, mimi sifanyi challenge. Mimi of course ndani nikifanya challenge sio mbaya, imradi iwe kwenye image ya comedy. Mimi napenda nifanye vitu ambavyo ni comedy. Sio, unanielewa? Ile ni content kama content zingine. That's why nikakubali kuifanya hata mimi pia. Ila challenge ni lazima ichekeshe sichekeshe, mradi iwe challenge. Sio, unanielewa? Iwe ya kuhuzunisha, ya kufanya nini. Ila mimi kama kitu kimebase kwenye comedy, hiyo ni content. Comedy content kama comedy zingine. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ile sio kama mimi ni mtu wa challenge, no. Nimefanya content, sijafanya challenge.
Lakini ulivyojipima wewe challenge unaweza.
Mimi hamna kitu siwezi yani.
Unapopigwa huko. Zile kashikashi ambazo unakutana nazo Kiredio unaziona zile.
Yes, naziona ila ni kitu ambacho kinawezekana. Si kazi kama kazi zingine. Yes, Bongo bado hawajaelewa hivyo vitu lakini lazima waelewe, watakupiga watafanya nini, lakini mwisho wa siku wataelewa hiyo ni kazi kama kazi zingine. Yeah.
Siku ambayo ulikwenda Dodoma ilikuwa ni birthday party ama siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa rafiki yako, mmoja kati ya watu wako wa karibu sana, Steve Mweusi. Ulimisi ile siku. Hivi ulijisikiaje kukosekana kwenye usiku ule ambao watu wanaamini ya kwamba Ndaro Lazima ndo awe best man.
Nijisikia vibaya. Of course nilimpigia sana nikamwambia mwanangu wewe postpone hiyo, tutafanya hata next time tukirudi. Lakini kwa sababu ilikuwa ashatangaza, ashafanya nini akashindwa kupostpone, ikabidi force afanye. Ila tukampromise kwamba tukirudi lazima tutairudia. Tutairudia tuifanye upya. Sasa tumefika na yeye akapata show, ameenda Mbeya. Nafikiri soon anarudi, baada ya kurudi tutaifanya, tutairudia tena.
Lakini ukumuishi labda ama kupitia kamera yetu hapo unaweza kumwambia neno gani ambalo labda akilisikia aseme mwanangu Ndaro hakuwepo lakini bado ni wa thamani kwangu?
Anajua tulimpigia simu tukamuishi birthday, kwa hiyo anatambua kabisa. Anatambua ya.
Pia nini?
Wasikate tamaa, wapambane, huwezi jua kesho yako ikoje. Yes, kwa hiyo ulivyo sivyo ulivyo mpaka ifike siku ya mwisho, yani mpaka umeingia ardhini hivi. Yes, wewe amini kwamba ulivyo sivyo ulivyo. Wewe endelea kupambana mpaka siku utakapoingia ardhini ndio ulipoishia yani.
Usiku wa MARIOO the Godson in Dar es Salaam, kwako wewe umekuja peke yako bwana, tujamuona mwenza wako. Kwa nini?
Mwenzangu na maana gani unaposema mwenzangu?
Ah, shemeji yetu. Huu ni usiku mnene bro.
Mbona sehemu nyingi natokaga mwenyewe, yani sio hapa tu. Yeye apenda kutoka toka sana, ni mtu wa kulala. Kwa hiyo muda mwingi anakuwaga amelala tu. Hata hivi nilipotoka hapa nimemwacha amelala, nitarudi amelala, tutaonana asubuhi. Kwa hiyo ni mtu wa kupenda kulala sana.
Shemeji yetu ni yule yule.
Yeah, yule yule.
Yule yule.
Akitokea mpya mbona ningeshatambulisha kitambo.
Tunda huyo.
Yeah.
Ah. Okay. Kwa mpaka sasa hivi uwe na mpenzi wako na sasa hivi kama mna miaka kama miwili kama sikosei.
Mi?
Miwili.
Mi nini?
Miaka.
Ah, miaka
Kwenye mahusiano. Mwaka mmoja.
Haujafika.
Hujafika kwa moja?
Ni miezi kadhaa tu mbona.
Miezi kadhaa. Labda ni kitu gani ambacho kipo tofauti na wanawake wengine ambao ushakudate nao?
Ah, mbona tengenezea mazingira kama mimi ni mtu wa kudate na wanawake kibao. Unajuaje kama ndo wa kwanza wewe? Yes, yani mimi sijadate na wanawake wengi kiasi hiko, kiasi kwamba niwe na experience ya utofauti wao. Yes, bado sina experience hiyo kwa sababu sijadate na wanawake wengi sana. Mimi kama nimedate na mwanamke labda ni mmoja akatoka ndo akafuatia yeye.
Kwa kwenye umri wako sasa hivi umedate na wanawake wawili tu?
Kwenye utu uzima hivi kujitambua serious. Mimi ni mtu fulani wa mapenzi ya kweli, nikitulia na mtu natulia kweli. Nikimaliza tumemaliza kweli na ama kwa mwingine hivyo hivyo.
Labda ni kitu gani ambacho labda alikuwa hana mpenzi wa ex wako lakini Tunda anacho?
Hapana, labda rangi. Ila vilivyobaki ni sawa tu. Yes, labda zamani alikuwa ni mweusi, wa sasa hivi ni mweupe. Ila vilivyobaki vote ni sawa.
Labda ni kitu gani ambacho nakipenda kwa Tunda?
Napenda ni mpole, mpole. Yes, muelewa. Yeah, ana mapenzi ya kweli of course.
Yeah, asante sana.
Basi shukrani.
MARIOO kamvimbia Diamond, so far wewe ni mtu wa karibu wa Diamond. Hii pia umeliona?
Mimi nadhani waandishi wa habari muache kutabiri, muache kutafsiri, muache kufumbua mafumbo ambayo mtu hajasema. Ni sehemu gani MARIOO amesema amemwimbia Diamond, kamtaja Diamond? Wewe unasikia neno unalibadilisha, wewe mwandishi wa habari unabadilisha kama hii ni Diamond. Kwa nini? Hiyo ndo shida. Na sasa hivi tunaanzisha umoja wa online TV. Tutakuwa tunadhibiti waandishi wa habari ambao wanafumbua mafumbo ambayo mtu kasema Mwambino, huyo anasema ni Diamond. Nani kakwambia Mwambino ni Diamond?
Mwambino ni nani?
Sasa wewe mwenyewe humjui, lakini